Na ninajua wewe ni mmoja wa wale walikuwa champions wa Nyota Fund wakati ambapo inakuwa rolled.
Nimependa venye umesoma a certain tweet from kuna mwananchi ambaye amesema ya kwamba Nyota Fund is a World Bank funded project that is a 28 billion World Bank funded project. Yeye ameongelea 6 billion. Bado hii pesa bado tunaipeana. Haijaanza jana, ilianza jana na inaenda mpaka next year.
Lakini ni deni.
Na si deni, it's a grant. Nataka tuelewane hivyo.
Uongo.
Na unajua shida ya vijana wenzangu ama Gen Z, na shida ya vijana wengi ni they consume a lot of propaganda from online. They don't interrogate facts and they don't sit to listen na kuona kama ni ukweli ama si ukweli.
Please, PS Mageni alikuwa Citizen.
Umesikia Sophie akieleza, umesikia Sophie akieleza,
Shikilia ndio wajua tukimuinterrupt hata ndio nikupe,
PS Mageni alikuwa Citizen. Lakini PS Mageni alikuwa Citizen na
umesikia Sophie
nitakupa
akasema
akisema,
nafasi
part of it is a grant, part of it is a loan.
Sophie, nitakupa nafasi you rebuttal that.
Asitudanganye. Asidanganye.
Umesikia Sophie akisema ya kwamba ati serikali ilikuwa inachukua vijana waende Russia. Hiyo ni uongo. Serikali haijachukua kijana yote kwenda Russia. In fact, serikali imeingilia hiyo process ya kupeleka vijana Russia kwa sababu hawa vijana walikuwa wanadanganywa, walikuwa wanadaiwa ya kwamba wanaenda kupewa kazi, lakini haikuwa kazi wanaenda kupewa, ni kazi ya kwenda kupigania nchi nyingine. And that's the reason as to uliona Prime Cabinet Secretary last week ama 2 weeks ago alienda Russia, akaenda akaongelesha nchi ya Russia ili waweze kutusaidia kurudisha vijana hapa Kenya. Ya pili, pesa ya Nyota. Unajua most people wanaongeanga tu, hawajui 22,500 shillings inaweza fanyia nini mtu ule ambaye ako huko chini. Kazi mingi unaweza anza na 22,500. Hizi si makazi ambazo zitaisha next year, as long as you are focused and you have a business plan. And in fact, part of the roll up ama ile vile ambavyo Nyota ilikuwa imepangwa ni ya kwamba unapewa 3 day training ya vile ambavyo utaenda kufanya biashara yako. So huko unapewa tu pesa ati kwenda kuitumia, ulikuwa unapewa pesa after kufunzwa na kuelezwa hii pesa unaweza ifanyia nini.
Yes.
Pia ya mwisho, Sophie amesema ya kwamba wao wako kadi kwenda kutoa serikali ama kufanya hizo vitu ambavyo walikuwa wametueleza, lakini let it not be lost on us that kila mtu anachukua kadi ili ainterrogate zile issues ambazo hao wanasiasa watakuja. Na tusiseme ya kwamba ati kuna career politicians. These are our leaders and these are people who have different views of how the country, vile ambavyo wanataka waendeleze nchi yetu. So kama Rigathi Gachagua amekuja akatueleza kwamba hii ni ajenda yake, basi akiweza kuni convince, basi mimi nitamfuata. Lakini kama President William Ruto atakuja na aseme ya kwamba these are some of the things ambazo nimeweza kufanya kwa ile muda ambao mmenipea, na hizi ndio zile mambo ambayo nataka nikuje niendeleze, na aconvince wa Kenya, basi wale watu ambao wamechukua kadi leo ama kesho, basi wakikubaliana na yeye watampea kura zao.
Ehe, Sophie, katika kipindi ambacho mmekuwa mkitembea ground,